Mpenzi mtazamaji, ni siku njema, siku ya Jumamosi ambayo ninaamini ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka, umeamka ukiwa salama. Ni mimi hapa Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo unabarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kabla hujaweza kuanza shughuli zako za siku. Basi ninakukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mwenzangu, nikiwa na imani ya kwamba umeamka salama na hata kama hali sio njema bado unazidi kupata nguvu kupitia kwa neno la Mungu. Na ninashukuru kwa sababu umechukua hii hatua kutusikiza na kupata manyunyu ya baraka ukiamka kuelekea katika shughuli zako. Bado tutazidi kubarikiwa kwenye stesheni yetu ya Undugu, na ninaamini ya kwamba neema ya Mungu imezidi kukuinua na kukubeba kwa hali zako. Jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza pale Machakos, na nasema ni asante kwa sababu ni kwa neema za Mungu ameweza kutupa siku hii tuzidi kuhimizana katika neno lake. Tuombe na tushukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kaiongoze na ukaibariki, itufae katika maisha yetu Mungu wetu, na zaidi ya yote Mungu wetu tusaidie ili uhusiano wetu nawe ukakupendeze na tupate baraka zako katika maisha haya. Anza pamoja nasi Mungu wetu, na tuonapo mwisho mwema tutakushukuru. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno la Mungu asubuhi ya leo tuipata katika kitabu hicho cha Nabii Yeremia sura ya 4 na mstari huo wa 4. Jeremiah 4:4. Jeremiah chapter 4 verse 4, ama kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 4 na mstari huo wa 4, na neno la Mungu linasema, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Ningeomba kurudia tena, jitahirini kwa Bwana mkaziondoe govi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tumeweza kulipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia, ambayo ni maneno ya kujileta pamoja kwa Mungu ama kutembea kwa njia iliyo sawa ama kusawasisha mienendo yetu na Mungu. Na jambo kuu ambalo analisema hapa Nabii Yeremia ni jambo ambalo hata siku ya leo itahitajika kwetu, kwa maana panapo kutenda jambo hili pana kusikia sauti ya Mungu, pana kutii sheria za Mungu, pana kuachia Mungu amalize kazi aliyoanzisha katika maisha yetu, katika familia yetu, katika huduma zetu na kwa majukumu yote ambayo Mungu ameweka mikononi mwetu. Kwa wana wa Israeli, Joshua na pia Musa walizidi kuwaelekeza hawa watu wa Israeli ama wana wa Israeli katika hali za kujua jinsi ambavyo wanaenenda mbele za Mungu kwa kutii zile amri 10 ambazo Mungu aliweka mbele zao, kutii viongozi wao ambaye Mungu aliweza kuwapa, wawe ni manabii, wawe ni wafalme, wawe ni judges ama waamuzi, wawe ni makuhani, wote ambao Mungu aliweka mikononi mwao walihitajika kuwasikiza kwa sababu wao walikuwa kama sauti za Mungu katikati yao. Na siku hii ya leo pia ningependa kusema kwamba sauti ya Mungu twaisikia kwa mambo tofauti tofauti, ni kwa runinga, ni kwa magazeti, ni kwa redio, ni katika makanisa, ni kwenye misikiti na hata sokoni. Sauti ya Mungu yaja kwa njia tofauti tofauti, lakini wa kusikia ni nani? Wa kuyatenda ni nani? Na ndio hapa ilifikia mahala kama hapa, wakati kama huwa mfalme Yeremia, kwamba Mungu aliona safari hii ya wana wa Israeli na jinsi ambavyo wanakaa wao wenyewe na vile wanaenenda mbele zake, akaona kwamba bado hawajaelewa maana ya tohara ni nini.
Tohara ni Mungu mwenyewe alianzisha, na nia kuu ya kuanzisha jambo hili la tohara ni kwamba Mungu alitafuta kuunganika kwake na wana wa Israeli, na panapo kujiunganisha na wana wa Israeli pana kutembea pamoja, pana kutii na pana kusikia sauti yake, ili aweze kuwafikisha mahala ambapo aliahidia mababu zao. Na kwa sababu neno hili ambalo nimesema kwamba ni kuu hata wakati kama huu na liko hai, jitahirini kwa Bwana, jitahirini kwa Bwana. Nimesema kwamba mienendo yao katikati yao wenyewe haikuwa inafaa, mienendo yao kwa Mungu haikuwa inafaa. Na kwa sababu Mungu hapendezi na kifo cha mwenye dhambi na sio mapenzi yake kuangamiza, anawatuma viongozi wapeane tahadhari. Na ndio maana aliweza kutumia makuhani, akatumia manabii, akatumia wafalme na pia akatumia waamuzi ili waweze kuwaelekeza na wajue ni nini ambacho Mungu anahitaji kutoka kwao. Kule kutahiri ni kama kusema kwamba ni kuweka ama kuondoa mbali mambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mambo hayafai. Na ndio maana katika hali ya kusema jambo kama hili, Mungu alikuwa anatafuta uhusiano wao na wana wa Israeli, uhusiano wa baba na mwana, uhusiano wa mume na mke, kwamba yeye ndiye baba yao na mwana anahitaji kutii, mwana anahitaji kusikiza sauti ya baba. Na pia kama mume wa wana wa Israeli walihitajika kujua kwamba ni yeye tu ambaye wanahitaji kutii, wanahitaji kuandamana naye. Lakini wana wa Israeli mara kwa mara wakawa wakaidi, wakawa kwamba hawasikizi ile sauti ya Mungu, na lazima watii, lazima waondoe mioyo migumu, lazima waondoe matendo ya Mungu kama watahitaji baraka za Mungu katika hali za kuishi kwenye nchi ya Kanaani. Mabadiliko ya utu wa ndani, mabadiliko ya utu wa ndani yalihitajika, na ndiyo maana kwamba ile circumcision of the flesh, yeah, without the circumcision of the heart ilikuwa ni bure tu. Kule kutahiri ngozi ya nje na ngozi ya ndani haijatahiriwa, mioyo haijatahiriwa, ilikuwa ni ngumu, kwa maana ni kuna kule kujigamba kwamba sisi ndio tumetahiriwa, sisi ndio wema, na walikuwa wanaambia wale mataifa mengine ambayo hayatahiri kwamba sisi ambao tumeteuliwa tumetahiri na we are the best. Ile pride ikaingia kwamba sisi ndio tu taifa teule, sisi ndio tu watu wa Mungu. Na the same kule ile recitation of the law without obedience pia ilikuwa ni mbaya, ilikuwa haifai, kwa maana recitation ama kule kukariri zile sheria, zile amri kumi kwao ilikuwa ni jambo kuu sana, kwa maana jinsi ambavyo sheria ziliwazunguka, zilikuwa mbele, nyuma, upande, kila wakati zilikuwa nao, lakini obedience, kule kutii hakukuwa katikati yao. Na ndio maana hapa Yeremia anasisitiza kwamba mabadiliko ya utu wa ndani pasipo toba la kweli, pasipo toba hii, basi wataangamizwa. Na ndio maana hapa tusema kwamba katika hali ya kujifuna na kujiinua na kile kiburi, kwa sababu tumetahiriwa in the flesh, haukuwa na wema, vile walijiona kwamba ni wazuri zaidi, huku hakukuwasaidia. Na katika hali ya pride, katika kule kujipiga kifua kwamba sisi ndio wema na tunatahiri, kukaleta shida katikati yao na matendo yao yakawa ni mabaya, na wakasahau kutunza uhusiano wao na Mungu, wakasahau kutunza zile sheria, ile amri 10 ambayo Mungu aliweza kuwapatia. Wakati kama huu, Nabii Yeremia anasema kwamba wanahitaji kubadilisha matendo yao, wanahitaji kubadilisha maneno yao, wanahitaji kubadilisha hisia zao, kwa maana pasipo kujitahiri kwenye mioyo yao, pasipo kujitahiri kwa Bwana, basi ghadhabu ya Mungu yaja kama moto. Wangojee hukumu wa Mungu, wasingojee hukumu ya Mungu, wakawa katika hali ya kujitosa kwenye hali za kujihukumu, na panapo kujihukumu bado wafanye ile kujibadilisha ama kubadilika ili wafae katika mwenendo wao na Mungu. Kutoa ile ngozi za juu kwenye mioyo yao ni kutoa tamaa mbaya, kutamani vingine. Zote zimeorodheshwa katika zile amri 10 na hata zingine ambazo haziko kwa hizo amri 10 ambazo ni sheria zilihitajika katika vijiji na katika maeneo yao ya kuishi. Kwa hivyo tunasema kwamba katika hii hali ya kutubu, Juda watasamehewa kama watagundua dhambi zao, kama watagundua kwamba wameenda kinyume na mapenzi yake, japokuwa wanarecite, wamekariri zile amri 10 na japokuwa wametahiri ngozi ya nje, bado walihitajika kujua kwamba katika hali ya kutotahiri utu wa ndani hawatakubalika mbele za Mungu, na kama watabadilika watahitaji kutubu ili Mungu apate kuwasamehe. Kasema kwamba zile dhambi ambazo walikuwa wanatendeana, zile dhambi ambao walikuwa wanatenda, ningesema kwamba ni kama mafuta, ni kama mafuta ambayo yalikuwa yanaanzisha ule moto ama ile ghadhabu ya Mungu, ile pigo la Mungu katikati yao. Hivyo basi tutasema nini? Kutahiri mioyo kulikuwa bora zaidi na muhimu sana, kwa sababu panapo kutahiri moyo kuna kutii sheria, na sio kutii tu, kuna kutunza na hata kukuza kizazi baada ya chengine, kwa maana kule kutahiri nje hakukufaa, japokuwa walitahiri nje lakini hawakuelewa maana yake nini. Na ndio maana Jeremiah anakuja with a new fashion kwamba panapo kutahiri moyo kuna kutii, kuna kutunza sheria, kuna kutunza tamaduni, na pia kuna kutunza kile Mungu ambacho anahitaji katika maisha yao. Wapendwa, tuseme nini? Kwamba katika matokeo ya kutotahiri, matokeo ya kutotahiri ningependa kusema kwamba ni mabaya sana. Matokeo ya kutotahiri mioyo ni mabaya sana, na kwamba katika hali za kuishi maisha haya tutoke kwenye usingizi wa matendo maovu, tutoke kwenye usingizi wa matendo yasiyofaa, tutoke kwenye usingizi wa dhambi, tuondoe matendo mabaya, tujikaze na tutii na tuifuate agano letu na Mungu. Kumbuka kuna wakati ulimwambia Mungu jambo fulani ulipookoka na ulipoingia katika nyumba ya Bwana, bado wasimama na hilo agano lako na Mungu. Kumbuka kuna wakati ulimwambia Mungu jambo fulani kuhusu ndoa yako, kuhusu familia yako, kuhusu huduma yako, kuhusu shughuli zako za kila siku, ni biashara, bado watunza, bado watunza. Yeah. Mungu bado anafuatilia, na ndio maana anafuatilia wana wa Israeli. Wakati walitahiri utu wa nje, walionekana wachangamfu, but with the time mazoea yakawapita, na katika hali ya kuzoeana ikawa tu ni kama tu mtindo wa kila siku. Wacha tutahiri tu kwa maana inahitajika, lakini bado matendo hayafai. Wacha tu tuende tukariri zile amri 10, lakini katika hali ya kutii, hatutii, bado tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu aliwaita wana wa Israeli, na katika hali ya kuwaita wana wa Israeli hakuwakazia, aliwaita kwa maneno ya upole, maneno mazuri, lakini bado anawakumbusha kwamba wasipomrudia hukumu yaja, wasipomrudia hukumu yaja. Na katika hali ya kuwakumbusha hiki, anasema kwamba katika hali ya kunikumbuka, katika hali ya kunirudia, nami niko tayari, nitawarudia na tutaandamana pamoja na nitazidi kuwabarikia katika nchi hii mnayoishi. Nyakati kama hizi, wacha niseme kwamba kuna wakati ambapo unaweza kaa sana miaka mingi katika dhambi, miaka mingi katika upotofu, miaka mingi katika ujanja wa kumkimbia Mungu, na ukagumisha ule moyo wako katika hali ya kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Moyo wako ukawa hardened, ukawa umeugumisha kiasi ya kwamba hujali, na in the process ukawa kama wewe ni mwalimu ama wewe ni mwelekezi wa wale wengine kwa mambo ya dhambi. Na nasema kwamba katika hali hii, mpendwa mtazamaji, usifikirie kwamba inakupa chochote, ni kupoteza muda na ni kupoteza wakati na pia kutumia nguvu zako vibaya. Na ndio maana wana wa Israeli, Mungu alipoona ya kwamba sasa nguvu zao wanatumia vibaya, muda wao unatumika vibaya, anawaambia nirudieni. Na asubuhi hii ya leo bado Mungu anasema kwamba hiyo ambayo unaona imekulemea sana, hilo jambo ambalo unaona limekulemea sana, anasema mzigo wake ni mwepesi. Ya, tumrudie Bwana, rarua moyo wako, tahiri matendo yako, tahiri moyo wako, tahiri biashara yako, tahiri ushuhuda wako, tahiri familia yako, tahiri kazi yako, tahiri hayo mambo ambayo yanakufanya upoteze muda bure, upoteze nguvu bure. Anasema kwamba ni upumbavu, na katika hali ya kusema kwamba ni upumbavu, Kuna jambo moja ambayo Mungu amelisema hapa. Tukiangalia katika mstari huo wa 22, bado sura hiyo ya 4 mstari wa 22, neno linasema, kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Sikiza maneno ya Mungu tena. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili katika kutenda waliopungukiwa na akili wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Je, huenda haya yametuzunguka? Huenda Mungu anabisha na kusema maneno kama haya. Umeamka asubuhi hii ya leo, unaenda wapi? Waenda kutenda mema ama waenda kutenda mabaya? Waenda kufanya mambo ya kujenga ama waenda kufanya mambo ya kuharibu? Waenda kuwatia watu moyo ama unaenda kufunja watu moyo? Anasema watu wangu kina nani? Wakristo, Waislamu, wasomi, wasio wasomi, maskini, matajiri, walimu, madaktari, madereva, wakulima, waajiri na waajiriwa, wanawake kwa wanaume na wanarika wetu. Mungu anasema kwamba watu wangu ni wapumbavu. Katika hali ya kusema neno hilo ni kwamba hawana akili, hawana ufahamu, kumaanisha kwamba ni vipofu, ni viziwi, hawana utu, hawabadiliki, hawajatahiri mioyo yao. Na ndipo anasema hivi kwamba sisi na hali zetu tujitahiri kwa Bwana, tusiwe wapumbavu, tusiwe wenye akili kwa mambo yasiyofaa, tuwe wenye akili kwa mambo ambayo yanamfurahisha Mungu, na hiyo ndio kujitahiri mioyo yetu. Kwa hivyo tutasema asubuhi hii ya leo, hali zako ambazo umeamkia, umetahiri kwa Bwana? Matendo unayoyatenda, umejitahiri kwa Bwana? Circumcise yourselves to the Lord. Tujitahiri kwa Bwana ili ghadhabu ya Mungu ituondokee. Tuombe Mungu kwamba mioyo yetu, matendo yetu, nia zetu, hisia zetu na jinsi ambavyo tunakaa na wenzetu tupate tohara inayofaa, tohara ya matendo yetu, tohara ya maneno yetu, tohara ya mawazo yetu. Tutembee tukitakia wengine mema, ili ibada zetu zifae mbele za Mungu. Wanasabato wetu ambao wanahudhuria ibada siku hii ya leo, tuwatakia mema. Tuzidi kuhimizana katika hali za kujitahiri kwa Bwana, ili nia zetu, matendo zetu, ibada zetu, uongozi wetu na yote tuyafanyayo yafae mbele za Mungu. Na jinsi ambavyo Yeremia aliweza kuwahudumia wana wa Israeli, anatuhudumia siku hii ya leo. Tujitahiri kwa Bwana na tungojee matokeo ambayo yatakuwa ni mema. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lako ambalo tumeweza kulisikia. Na Mungu tunakupenda kwa sababu unatujali. Na katika hali za kutupenda Mungu unaturekebisha. Na unapoturekebisha unatumia mambo tofauti tofauti. Huwa ni watu unatumia ama matukio unayatumia Mwenyezi Mungu, ama mambo ambayo yanatendeka ukatumia mambo kama hayo na mazingira kama hayo kutuhudumia Mungu wetu. Iwapo mioyo yetu imekuwa ngumu Mungu wetu kiasi ya kutotahiri matendo yetu na kutojitahiri kwako Mungu wetu, tunakuomba ukatusamehe. Na kwa sababu Nabii Yeremia ameongea nasi jinsi alivyoongea na wana wa Israeli, ambaye alichunguza na ukaona ya kwamba wanatumia nguvu zao na wakati wao vibaya Mungu wetu, nasi asubuhi ya leo tunakuomba utujalie Mungu wetu, na tukaweza kuisikia sauti ya Yeremia upya ikinena na mioyo yetu, ili tukajitahiri kwako Mungu wetu, biashara zetu zifae, kuajiriwa kwetu kufae, kuajiriana kufae Mwenyezi Mungu, na hata kuwajibikiana kwa mambo tofauti tofauti kukakufae Mwenyezi Mungu. Asante kwa sababu neno lako ni hai, twakuomba ukalifuatilie Hivi tukiondoka na kushughulika kwa siku hii ya leo, Mungu wetu, tunakuomba utuongoze matendo yetu ya kufanya Mwenyezi Mungu, mienendo yetu ikupendeze, ili tupate baraka zako katika maisha haya. Bariki mtazamaji, ondoka nasi Mungu wetu, wanaohudhuria ibada zao siku hii Mungu wetu, enenda ukanene na wao hali zote za ibada Mungu wetu, ili jina lako lipate kutukuzwa. Tubariki na utuongoze katika shughuli zote za siku hii. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mtazamaji wangu, neno la Mungu limeweza kutukujia asubuhi ya leo, limeweza kuletwa kwetu na mtumishi wake, ambapo ninaamini ya kwamba ni neno ambalo limeweza kukubariki asubuhi ya leo. Kwa wale ambao mnajiandaa kwa sababu ya kuenda kanisani kuabudu, ninawatakia siku njema, siku ya ibada, na Mungu akaweze kuwa pamoja nasi, nikiamini ya kwamba neno lake Mwenyezi Mungu limeweza kuwabariki hata kabla ya kufika kanisani. Wale wengine ambao mtakuwa na shughuli za hapa na pale, ninawatakia pia siku njema, siku ya baraka. Mungu akaweze kuwatangulia katika kila jambo, na Mungu akaweze kuwabariki. Tupatane hapa saa 3:30 jioni tukaweze kubarikiwa tena, na panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ambapo tunaamini ya kwamba ataweza kutubariki na uhai hiyo kesho Jumapili. Tupatane hapa tena tukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu tena. Neema ya Mwenyezi Mungu ninaomba ikaweze kukutosha mahali ambapo upo. Bye bye.